Bruno Njogolo, kijana mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa wa Ikwete uliopo Lyamkena, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, ameanza kujenga nyumba maalum kama sadaka yake kwa mama anayefahamika kwa jina la Twilumba Kijombe mwenye ulemavu ambaye amepanga katika kijiji cha Ilembula wilayani Wanging'ombe. Bruno ambaye ni mhitimu wa masomo ya sheria katika chuo kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro amesema amelazimika kutoa sadaka yake kupitia Watanzania kwa kumjengea nyumba ya vyumba vitatu yenye mfumo ndani wa walemavu. Amesema awali alikutana na mama huyo akiomba msaada kwenye maduka mwaka 2024 ambapo alimwahidi kumjengea nyumba atakapomaliza masomo yake katika shule ya sheria. Aidha, Bruno amesema kupitia Watanzania mpaka sasa amefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi 1,700,000 alizoanza kununua kiwanja katika kata ya Ilembula chenye thamani ya 850,000.
Naitwa Bruno Mathias Njogolo, kwa taaluma ni mwanasheria ambaye natokea mtaa wa Ikwete, kata ya Lyamkena, halmashauri ya mji wa Makambako, wilaya ya Njombe. Mwaka jana, mwaka 2024 mwezi wa 6, wakati ninafanya mazoezi katika ofisi ya waendesha mashtaka katika mkoa wa Njombe, na maanisha NPS, niweza kukutana na Twilumba nikiwa natoka kwenye majukumu yangu ya kikazi, akiwa anaomba misaada katika soko kuu la Njombe, akiwa anazunguka duka kwa duka kuomba misaada kwa watu ili waweze kumsaidia. Nikamwomba kuongea naye. Nilivyoongea naye nikaomba namba yake ya simu, lakini pia nikaomba namba za viongozi wake. Akanipa namba ya diwani ambaye ni Mr. Ngamanga, akanipatia pia namba ya mwenyekiti ambaye ni Mr. Zawadi, akanipatia pia namba ya mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni Mr. Kijinge. Baada ya kupata hizo namba zote, tukaweza kuwasiliana nao na nikawaahidi ya kwamba nikimaliza masomo yangu ya law school nitarudi kwa ajili ya kushughulika na mama yetu. Namshukuru Mungu, baada ya kumaliza masomo yangu ya law school nikafanikiwa kurudi, nikaanza kufuata taratibu za kisheria ili kumsimamia mtu kwenye haya mambo ya charity. That's why nitakuwa upate kibali cha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mpaka kufikia huko mkuu wa wilaya kuna procedure ambazo zitakuwa kuzifuata. Nimefanikiwa kuzifuata vyema, nikapewa kibali mwezi wa 5 tarehe 25. Baada ya kupata hicho kibali, nimefanya hii charity kwa kupita duka kwa duka, kuendelea kushare na watu na kuwaomba chochote. Mwenye 1000 anatoa, 500 anatoa, na ninamwandika jina kwenye fomu ambazo nimepewa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa dhati nimejitolea, kwa Kiingereza wanasema nimevolunteer kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya Twilumba Kijumbe, mama mwenye ulemavu ambaye anakaa mtaa wa Luande kwenye nyumba ya kupanga katika kijiji cha Ilembula, wilaya ya Wanging'ombe, ambapo nimejitolea kuhakikisha tunamtafutia msaada ili aweze kujengewa nyumba ya vyumba vitatu yenye mfumo ndani wa walemavu, lakini pia na kupata baiskeli ya walemavu. Na tunamshukuru Mungu, ofisi ya kijiji cha Ilembula kushirikiana na ofisi ya mtaa wa Luande, pia ofisi ya kata ya Ilembula, ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, nimeweza kupata kibali ambacho kinaniwezesha mimi kuzunguka sehemu mbalimbali na kuwashirikisha watu mbalimbali ili kuweza kuchangia kwa ajili ya ndugu yetu huyu kuweza kupata nyumba, lakini pia kuweza kupata baiskeli ya walemavu. Namshukuru Mungu, tumekuwa na hii process takriban miezi miwili, tumeweza kupata 1,700,000, ambapo mpaka sasa ninavyoongea tumeweza kufanikiwa kupata eneo la uwanja tukishirikiana na hawa viongozi wote ambao nimewataja, na eneo tumelipata katika hii kijiji cha Igeleheja, ambapo siku ya leo tumekuwa na viongozi wa serikali ya mitaa miwili, mtaa wa Luande lakini pia na hapa Igeleheja, ambapo tumeweza kuingia kwenye makubaliano na kununua kipande cha ardhi kwa ajili ya ndugu yetu huyu Twilumba Sekijumbe. Na kipande cha ardhi ambacho tumekinunua tutaweza kukiona hapo, na hapo naona ni viongozi wa serikali pamoja na wajumbe, lakini pamoja na mashahidi ambao wameshuhudia hili zoezi la sisi kumkabidhi kiwanja ndugu yetu huyu Twilumba Sekijumbe.
Process zingine zinaendelea kwa ajili ya kuanza kufyatua tofali za block. Nategemea tuwe na block 1000 mpaka 1200 hapa kwa ajili ya ujenzi wa hii nyumba ambayo tunategemea tufyatue kuanzia kesho mpaka tarehe 5 tutakuwa tumeshamaliza. Baada ya hapo tarehe 6 mwezi wa 8 mafundi wataanza kazi. Watajenga hii nyumba kwa siku 12 mpaka kupaua. Haya yote tutaendelea kuyashare kwa watu na kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kuweza kuendelea kuchangia. Tumeweza kufanikiwa kulipia uwanja ambao tumeweza kulipia takriban shilingi 850,000 kwa muuzaji na tumeilipa hapa, lakini pia tumeweza kulipa taratibu zote za kiserikali ambapo tumeweza kukamilisha pia. Baada ya hapo kinachofuata ni kufyatua block ambayo tutaanza. Baada ya kufyatua block tunategemea kuanza kujenga. Hivyo pia tutaendelea kuhitaji material ya ujenzi ikiwepo bati, mbao, misumari, mifumo ya vyoo, lakini pia simenti, ikiwepo pia na hela ya mafundi. Baada ya hapo tutaenda kwenye hela ya kununulia baskeli. Tunamshukuru Mungu, bajeti yetu sisi milioni 4,500,000, lakini tunaamini tutaweza kuifikia hiyo kabla ya tarehe 28 mwezi wa 8. Tutaweza kuwa tumeshakamilisha hilo jukumu lote. Kwa yeyote ambaye ataweza kuwiwa kuungana na sisi katika hii huduma ya kijamii au charity, anaweza kuchangia kupitia namba ya simu ambayo nimeweza kuiweka katika ofisi zote za serikali ambayo tunaweza tukachangia ni 07 57 61 26 80, Bruno Matias Njogolo. Kwa hiyo mtu mwenye elimu ana wajibu wa kuwa chumvi katika hii dunia. Uwepo wa chumvi lazima ionekane ladha, na inapotokea ladha ina maana watu wanafaidika na wewe. Uwepo wako wewe unawafaidisha watu wengine. Mti hauli matunda yake. Kwa hiyo kuna watu wanakula matunda ambayo yametokana na mti. Kwa hiyo mti hauli matunda yake wenyewe. Kwa hiyo wewe ukiwepo binadamu duniani na Mungu amekupa neema, umesoma, una wajibu wa kuhakikisha unasambaza hiyo umuhimu wa elimu kwa watu wengine. Ni mfano wa huo mti. Ni mti wa parachichi, umezaa parachichi. Hizo parachichi zitaliwa na binadamu, wadudu na vitu vingine, lakini mparachichi wenyewe hauli. Ndio maana ya umuhimu wa elimu. Tuna wajibu wa kuhakikisha sehemu ambazo zipo zinahitaji elimu yetu sisi, elimu iweze kufika.
Kwa kweli mimi nashukuru huyu kijana, tulionana Njombe nikiwa nahangaika na kuombaomba madukani, akaniona kaanza kuniuliza uliza, mama, natokea wapi? Natoka Ilembula. Shida? Nimekuja kuomba msaada madukani humu, mwenye chochote. Basi akawa ananiuliza, kwani mwenyekiti wa kijiji cha Ilembula unakotoka? Mwenyekiti wa kitongoji ni Kijinga. Sasa jina lake mimi linanitoka kidogo. Kijinga. Basi una simu? Mimi nikampa simu, akawa anaongea nao kuanzia kitongoji na mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji. Mimi ni maisha. Ni maisha. Nimeona nikikaa sehemu moja. Jana niliomba sokoni huko nikapewa chakula. Sasa na leo niende mjini nikaombe. Kiombaomba nikipata chochote, ndio kuishi kwangu.
Ndugu na jamaa.
Kwa kweli wandugu ninao sasa hawana uwezo. Hawana uwezo wa kunilea. Na baba yake wa mtoto huyu alikufa miaka, aliacha ana miaka 13. Mimi cha kumwambia, mimi nashukuru ameguswa na Mwenyezi Mungu sema kwamba muone huyu mtu huyu, maana kuibena walike batanga kile walemirwe.
Kwa majina naitwa Eva Kalikumoyo, ni mjumbe wa kitongoji cha Ruande. Huyu mama Sekijumbe alikuwa anaishi kitongoji cha Ruande. Ni kweli mazingira aliyokuwa anaishi, anaishi nyumba ya kupanga, alafu ni mlemavu, ni mtu mwenye wale watu tunaosema wa mahitaji maalum. Kwa hiyo Bruno alikutana naye huko Njombe akiomba msaada. Baada ya hapo aliongea na huyu mama akampatia namba ya viongozi wa kijiji cha Ilembula na vitongoji vyake. Bruno alipanga safari ya kuja Ilembula kukutana na huyu mama. Alinipigia simu kuwa mama, ninaomba tukutane ili unipeleke kwa mama Sekijumbe. Na mwenyekiti wa mtaa wangu naye alinipigia simu kuwa kuna mgeni anakuja kwa ajili ya mama Sekijumbe. Kweli tulikutana, alinipigia simu, tukawasiliana, tukakutana, akanielekeza. Kuna maswali niliyomuuliza, alinijibu. Ndipo nilipompeleka kwa huyu mama Sekijumbe kwa mara ya kwanza. Na walivyokutana ikaonekana mama Sekijumbe na huyu Bruno walishawahi onana Njombe. Basi akamwambia mama, mimi leo nimekuja kwa ajili ya lile swala. Ndio zikaanza kuchukuliwa taarifa na kufanya utaratibu wa kumwombea msaada. Mpaka leo hii tumefika mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ya kumtuma kijana huyu, kumpa kibali akatumike kama chombo. Najua kibinadamu huwezi, lakini Mungu akitoa kibali juu yako unaweza. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Tunamshukuru sana, aendelee kuwa na moyo huo, na kwa wengine isiishie kwa huyu tu,